Salamu alaikum.
Waalaikum salaam, shikamoo. Safi. Kwani sasa ngapi? Muda.
12. Zangu nyumbani naelekea
Kazini. Itakuwa time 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 nirudi time.
Yaani kivipi kwa mfano?
Nirudi time. Unajua nafika tu hapa ndo naanza kunyunyiza unga na wewe naona wanao naingia.
Sawa, uonga wa nini?
Si mambo ya kuloga. Hivi hapa kwako au wewe ni mpangaji hapa?
Hii mimi ni nyumba yangu.
Nyumba kubwa, nyumba kubwa.
Nimetengenezea tangia 1990.
Kitambo. Sasa ndo nimeshangaa. Mimi unajua kwanza hapa nilikuwa nachanganyika. Yaani hapa nilikuwa najua kukufungulia kule, ndio nikamwaga huku ili kule kufunguke kule. Nashangaa umekuja
Sasa kule kuna kufuli, hakuwezi kufunguka.
umetokea huko.
Ah, ndiyo kwangu.
Inaonekana nyumba ile.
Ah, sawa nyumba ile. Wewe hapa unafanya nini?
Si nikwambia mimi hapa nilikuwa naloga. Yaani dawa mwanzo nimeenda kumuona kwa nimemwaga kule.
Sasa ndugu yangu.
Nikajua mlango upo huku. Mwanzo baadaye nikaja kumwaga huku mlango nikajua upo kule kule ndo kutafunguka.
Kwa hiyo na akili zako timamu zote, nyumba zote umepita rafiki yangu. Mbona hapa ndo kwa kuloga?
He.
Kwa hiyo watoto wangu wanavyohangaika huko hawalali usiku kucha, kumbe wewe.
Wewe mwanangu hili jengo, yani kwambia hili jengo. Yaani kwa mfano umeona sasa hivi hapa. Nikasema kwa mfano kama ningekuwa sijabugi, nikaja nikakoroga wewe, nikachukua hata kucha, nikachukua hata nywele. Sawa, nikachukua na za wanao, nikachukua nani uchafu, kuna uchafu fulani unakaga hapa. Hapo umeona hapa?
Ehe.
Kwamba hapa huko ukisema ujisugue kwa hivyo usuguki. Upitishe mkono kwa hivyo ujisugue, umeona uchafu ukiuchukua unauchukua unakuangua wewe. Unaenda kuchukua.
Nyinyi ndio mnaopigwa mnakufa.
Sasa unakufaje bana kwenye uchawi?
Alafu
Kwenye uchawi yupi? Kwenye uchawi yupi? Uchawi yupi? Ya una nyumba kubwa. Yaani
sasa wewe nyumba yako hiyo nyumba kubwa sasa inakuhusu nini nyumba yangu mimi?
hii familia, yaani humu familia kabisa, humu mnaishi familia nyinyi humu. Mnaishi familia humu.
Hivyo mchawi au chizi tu hauna akili timamu?
Mwanangu, mimi mlogaji babu, mimi mlogaji.
Mrogaji.
Mimi mlogaji nisharoga sana mimi. Bro, mimi nimeroga Manzese.
Eh.
Manzese nimeroga.
Mhm.
Kuna kijiji fulani kinaitwa Naukauka.
Eh.
Mtwara vijijini nimeroga Masasi Mkomaindo.
I see.
Kuna sehemu moja Masasi panaitwa Bomani. Kwenye uwanja wa mpira nimeroga kule. Nikaenda mpaka afisa elimu kule Mkuti.
Sawa. Kwa mfano hii nyumba yangu kinachokuvutia wewe kuja kuloga nini?
Mwanangu sasa nyinyi mnaikaje haya madirisha ya nani?
Kiangalia.
Ya aluminium. Kigae hicho hapo hicho.
Jamani, si lango au?
Ndio sijakataa kwamba hela yako sawa, lakini kigae kwa unaikaje kigae?
Ehe.
Si natuuma sisi kigae. Umeweka kigae kina melemeta ki.
Sasa jamani, hela nimefanyia kazi mwenyewe. Wewe nakuma nini?
Yaani sio kusema kwamba ndio inaniuma moja kwa moja, yani kwamba nani?
Alafu mimi nikikuangalia bado kijana, bado mdogo mbichi kabisa. Mfanye shughuli nyingine za kufanya, acha uchawi. Uchawi utakupeleka wapi wewe?
Yaani aje kuloga?
Acha kuloga, fanya mambo mengine. Mbona kuna wenzako tu wanafanya kazi nzuri, wana mijumba yao mikubwa.
Hamna, hawa hawajajielewa. Du wewe yani nikwambia niwe kwa mfano kama wewe hapo ndio useme uloge.
Kwa hiyo umejielewa? Eh. Eh.
Wewe yani da si nikwambieje. Wewe uache kuloga ulogaji.
Ah.
Hii mimi kuna siku nilienda uwanja wa mpira Bomani hapo. Nikaloga watu wasifungane.
Eh.
Alafu siku ya nani? Hiyo ndio siku ya fainali.
Mm.
Kila wanapofanya penalti hadi penalti zinafika dakika ya mwisho. Wagagailisha wakasema penalti zirudiwe tena lini? Kesho. Kesho imefika tena. Nikaenda tena nikamwaga unga. Mpaka kamleta mganga mmoja anaitwa Tobo huyo. Ndio akaja kuweka pale manani madawa dawa yake ndo
Sikia. Acha hayo masuala ya kipumbavu. Shauri lako utakufa.
niache kuloga.
Eh.
Ungejua yani kwenye mlogaji mimi nimejipata.
Ah.
Ah, wewe ulikuwa unatoka nje na safari zako.
Ah.
Ah, endelea basi.
Ah, basi, basi.